To walk down memory lane nikikumbuka huyu jamaa. Hey, girls. Watu wa Bondo hawa. Hey, let me tell you. So kwa harakati zangu, being this 20 something year old upwardly mobile little girl in Nairobi, nikapatana na huyu jamaa. Huyu jamaa alikuwa Mjaluo, alikuwa mweusi ti, mrefu kiasi, alikuwa anavaa ka earring kamoja. Alikuwa akiongea kizungu ingine wewe. Uzuri wa huyu jamaa ilikuwa hivi, mkiwa na yeye, it's like the sun is shining on you. The entire world, attention ya the world is on you. Yani he shines when his attention is looking your way. No one else is in existence apart from you. Okay? Hakuna mtu mwingine. Ni wewe tu kwa hii dunia. You are the, yani, okay. Acha ghost. Ushaisikia baridi? Ni kama you're in the middle of winter on the farthest part, the other side of the moon, kwenye hakuonangi jua. Umestikiwa na huko uko South Pole, baridi. Yani it is very obvious. There is a very distinct difference between akiwa na attention yako na ikipotea ikienda place ingine. Alafu kwake alikuwa akienda kama mwezi. Okay. Alafu akirudi, the way, yani mnaitanga private jet, siku zetu tulikuwa tukiziita chartered plane. Ilikuwa my first chartered plane ilikuwanga courtesy of this gentleman after he had disappeared for 2 months, and to prove his undying love and commitment, it is just that he was very busy, akanipeleka kwenda kuniintroduce kwa mama yake huko Bondo na kandege kutoka Wilson. Guy, unanishika mimi? Those 2 months of silence were worth it kama ilikuwa kutafuta pesa ya private jet, chartered plane. Sasa the part that made the entire life laugh to their stomachs, kushikilia matumbo zao, ni time ingine alikuwa amefanya those same disappearing acts. Vile alirudi, kwa sababu ya vile nilikuwa nimemsumbua na masimu. Yes, those were the dark days, leave me alone. And any woman who hasn't gone through these kinds of things kwa sababu ya mapenzi ni mwongo. Hata ikiwa utakuwa ukililia bedroom yako na hupigi simu, mimi yangu nilikuwa nikipiga simu kujua mahali mtu huyu yuko. Zina kunywa, zinakatwa. Hazianzi ama nasikia mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa. Something like that. So in one of these situations nilikuwa nimesumbua sana na simu, and it prompted an earlier comeback. So let me tell you that attention, hiyo kuniniwa, kushainiwa with attention and then it's withdrawn, it's addictive. Hiyo kitu inaweza ikakufanya utupe kichwa. Inaweza ikafanya utupe kichwa. So don't ignore red flags. They are dangerous for your mental health. Haya. Hiyo time vile alirudi, unajua nili apologize kwa sababu alikuanga missing. Nilimwambia pole kwa kumsumbua. And I won't repeat that again. I won't repeat that again. I'm sorry. I disturbed you, but I missed you so much and I'm so sorry. Nini? Nyi watu hamuelewi. Mi nilikuwa nikienda kufanya shopping, jamaa anatokelezea. Ananidansisha huko na music ya super. Tunasahau ni shopping, tuna slow dance katikati ya supermarket. Ai, mapenzi wewe. Na sio jamaa nilimuona last a month ago. Na kwa sababu mimi ni a person of habit, ile supermarket mi shop ni the same, ile place yenye mi huenda Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday ni the same. Kwa hivyo tracking me was not a problem. Mi niko pale na push hako ka push pram kangu kanini ka supermarket nimekapush, alafu nasikia nyardhika. Hey. Najua bas, the sun has started shining, the sun is dawning. Naona nimefanywa ile ya kufanywa round hivyo. Tunaanza kudance na music ya supermarket, kwa supermarket katikati. Guy. Ni gũkua ũguo rĩngĩ nĩ mũndũrũme rĩngĩ.